Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku hii iwe ni siku nzuri kwetu sisi katika mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Leo nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratul Munafiqun. Sura hii mmoja katika wanachuoni anasema wataqra'u ala turabi tahir. Sura hii anasema ukichukua mchanga wa tohara kisha ukaisoma sura hii mara moja tu kusomea ule mchanga wa tohara, kisha waturasha fi wajhihi, kisha ukamrashia mchanga ule adui yako katika uso wake. Anasema mwanachuoni, wa huwa la yadri, hali ya kuwa hajui adui yule, fa innahu yartadda amman, hakika adui huyo atakuwa kipofu. Suratul Munafiqun, ukichukua mchanga wa tohara kisha ukausomea mchanga ule sura hii mara moja tu, kisha adui yako ukamwagia nao katika uso wake, basi atakuwa kipofu na hatoona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratul Munafiqun, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akikujalia kufanya hivi, adui yako yote, hasidi wako yote, mbaya wako yote, atakujalia Allah atakuwa kipofu. Kwa chukua mchanga wa tohara kisha usomee ule mchanga, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, mpaka mwisho. Kisha ule mchanga wako mwagie nao adui yako, kwa uwezo wa Allah adui huyo hatoona na atakuwa kipofu milele. Inshallah, fanya hivyo, nenda kawafanyie maadui zako ili upate kuwashinda wasikudhuru, kwa sababu ukimwacha huyo ataendelea kudhuru na atakushinda kwa uwezo wake na uwezo wa ushirikina anaotumia. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.